Kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Amenitia mafuta ili
Kwa sababu gani? Kuna tu vipengele hapa: kuwahubiri, kuwatangazia mateka, kuwaweka huru, kuwaagizia waliao katika Sayuni badala ya, kuna vitu vingi.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Kwa hiyo unapoomba Mungu achia upako juu yako, hakupaki wewe tu ili uwe unatembea unanyakala mitaani. No, Mungu sio mpumbavu kiasi hicho. Anapoachilia kitu kwa ajili yako ni kwa ajili ya watu. Sema kwa mkono wa Musa na Haruni Israeli alitolewa utumwani. Kwa hiyo upako wote wa Musa ili watu watoke wapi? Sio kwa ajili. Unapoomba chochote kwa Mungu, sema amina. Lengo kubwa Mungu anapokupa uwe baba wa watu gani? Si kama unaelewa kanuni hiyo. Kwa hiyo kubarikiwa kote kwa Ibrahimu sio kwa ajili yake. Kwanza Ibrahimu alikuwa na mamia ya watu. Alipotekwa Lutu ndo taelewa, aliwapa vijana 100. Sasa wazazi wao na mama zao na wakike hawahesabiki. Si kama unanielewa vizuri. Akawapa silaha vijana waliozaliwa nyumbani mwake mia ngapi? Sasa si kama unapata picha, alikuwa na watu mamia tu mmoja huyo. Kwa unapoomba baraka usifikiri kwa ajili ya kulisha watoto wako. Alisemaje Yusufu? Nitawalisha ninyi na watoto wenu. Na ndivyo alivyofanya. Unapoomba kuinuliwa sio kwa ajili yako ndio kihime wala kwamba mimi sasa nimekuwa mkuu wa organization fulani nivimbishe makalio, umetolewa. Ujue umewekwa hapo ili kuinua wengine, ili usaidie wengine, ili hatuweki kwenye nafasi ili tuonyeshe sasa mapana na marefu yetu. Akaambiwa usipoelewa Mungu atafanya wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe na nyumba yako mtaisha. Esther akashtuka akasema, sasa waambie jamaa wafunge na mimi hapa nitafunga. Kwa nini? Aliwekwa hapo kwa sababu yeye ndiye ana nafasi ya kuonana na mfalme, maana ni malkia. Ndio maana akasema nitaingia kinyume cha nini, lakini inawezekana mbweha mwingine kajaribu. Kwa hiyo Mungu ana akili sana, anaweza akamruhusu Yusufu akauzwa Misri kwa sababu kuna kusudi, na akiwa kule anamuweka kwenye nafasi ya juu kwa sababu kuna kusudi fulani. Kwa hiyo usiwe mjinga kidogo, unaomba vitu kwa ajili ya tumbo lako. Mungu anasema watu kwanza, anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi, na hata mkiomba waomba. Unapoomba nguvu za Mungu ujiandae na mapanga, kwa sababu utakuwa mkombozi. Kwa unakuwa mstari wa mbele, yani ndio unakuwa shabaha ya mapepo, unakuwa shabaha ya wachawi, unakuwa shabaha, yani vita vyako vinakuwa ni vikubwa zaidi kwa sababu ya kile ulicho nacho. Ili akija mwenye pepo unasema pepo toka. Kwa hiyo unapoomba chochote kwa Mungu, Mungu akuinue, sio kwa ajili yako. Lazima uelewe unainuliwa kwa sababu gani, ili kuwainua wengine.